Wanataka kupewa sijui milioni 5, sijui milioni 5, sijui milioni ngapi, wakuje wanibandue kule. Kuna labda watu wanasema wanataka kuimpeach Natembeya. Hao watu hao ndio wamekuwa wanateka watu nyara. Maana inamaanisha ni ile level ya intolerance, kwamba wewe unaamini kwamba maoni yako ndio yale, mtu mwingine akitoa maoni tofauti huwezi kuyakubali, na sheria inakubali kwamba Wakenya watoe maoni, kuna freedom of expression. Mimi nikitoa maoni yangu, mbona wewe ukasirike mpaka useme tumtafutie Natembeya makosa, wewe sio amefanya nini, uniwekelee makosa hadi ndio nibandue, kwa sababu I've exercised my freedom of expression.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya gavana Natembeya kuweza kusema wamelipwa milioni 5 waweze kumuimpeach au kumbandua. Kabla ya tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo gavana Natembeya ameweza kufunguka na kuweza kusema basi wamelipwa, kuna wabunge ambao wamelipwa milioni 5 kuweza kumbandua kutoka kitini chake, ambapo ukikumbuka hivi juzi waliweza kubishana na Kimani Ichung'wah na Rais Ruto kule ambapo walikuwa mazishi ya mama ya Moses Wetangula, ambapo watu wengi wanasema vita yao ama kubanduliwa kwake kunatokea maneno ambayo waliweza kuyatupia Rais Ruto na Kimani Ichung'wah, ambapo Kimani Ichung'wah alionekana kuweza kukasirishwa na yeye zaidi na zaidi, hata kuenda kumtusi maneno machafu zaidi mbele ya watu, ambapo Natembeya ameweza kusema yeye iliwapo lolote hataweza kukubali kuweza kutolewa na vita baina ya corruption, basi lazima atazidi kupigana nao. Natembeya ameweza kufichua hizi siri akiweza kusema kuna wabunge ambao wameweza kulipwa pesa nyingi zaidi, na haya ndio maneno ameweza kuyasema Natembeya.
Kuna labda watu wanasema wanataka kuimpeach Natembeya. Hao watu hao ndio wamekuwa wanateka watu nyara. Maana inamaanisha ni ile level ya intolerance, kwamba wewe unaamini kwamba maoni yako ndio yale, mtu mwingine akitoa maoni tofauti huwezi kuyakubali, na sheria inakubali kwamba Wakenya watoe maoni, kuna freedom of expression. Mimi nikitoa maoni yangu, mbona wewe ukasirike mpaka useme tumtafutie Natembeya makosa, wewe sio amefanya nini, uniwekelee makosa hadi ndio nibandue, kwa sababu I've exercised my freedom of expression. So wale ambao wana impeach watu kwa sababu wameongea, ama wale ambao wana impeach watu kwa sababu wanahisi kwamba labda their political star inaanza kung'aa na kwamba labda watakuwa challenge kwao, hao ndio watu ambao ni dictators, ambao sisi kama taifa la Kenya, ambao dunia mzima inatusherehekea kwa sababu tuko na katiba ambayo ni very very transformative. Hao watu ambao hawaamini kwenye maadili ya kikatiba katika taifa la Kenya ndio wanapata wanaanza kuanza kutafuta tusahihi ati wanibandue kutoka kwenye madaraka. Mtu ambaye amechaguliwa na wakazi wa Trans Nzoia wameenda wakapiga kura wakakuchagua. Kweli kweli kweli, utaamua siku moja watu 20 wakuja kuondoa kwenye mamlaka? Na mimi sidhani kama kuna mkazi wetu Trans Nzoia kule, viongozi wetu wote mpaka MCA, sidhani kama yule ambaye ako na nia ya kubandua Natembeya kwenye madaraka. Lakini kuna wale ambao labda wanataka kuleta fedha kule.
Lakini tayari umesikia hayo. Lakini tayari umeyasikia.
Tumesikia kwamba kuna fedha watu wanataka kupewa sijui milioni 5, sijui milioni 5, sijui milioni ngapi, wakuje wanibandue kule, lakini it will not be a walk in the park. Maana mimi nitapiga kelele sana. Ile mambo ambayo nasema hivi, mtu hata nitisha, uta instill fear in me kwa sababu tutanibandua, nitaendelea kuongea. Si nimeongea watu wakatolewa kule mahali walikuwa wamefichwa wakatoka. So mimi nitaongea, sio kwa sababu mimi nataka nikuwe mkubwa, lakini nitaongea kwa sababu ya maslahi ya Wakenya.
Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu speaker wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.